Ya Simba Sports Club Alhaji Salim Abdallah Try Again kwa hotuba yako jadid, na hii maana yake ni kwamba rasmi sasa tunakwenda kwenye zoezi letu la uzinduzi wa maalum ambayo tutaitumia kwenye mashindano yetu. Zingatia neno mashindano yetu, yaani mashindano ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika michuano hiyo tutakuwa na jezi maalum, na mwenyekiti amegusia neno hapa limited edition. Maana yake ni kwamba zipo kwa kiwango maalum hizo jezi, na baada ya tukio la uzinduzi tu hapa, jezi zikiwa hadharani, muda huo huo jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka yote ya Sunderland. Sunderland Kariakoo pale Msimbazi, kwenye duka la Simba Sports Club Shop. Sisi ndo timu ambayo tunamiliki duka la vifaa vya michezo. Tofautisha duka na kioski. Simba Sports Club tunamiliki duka, yani duka kubwa vibaya mno, unaweza ukapaki hata semi-trailer humo ndani na nafasi kabaki. Vimejaa vifaa vya mnyama Simba Sports Club. Kwa baada ya uzinduzi tu hapa pale makao makuu ya Simba Sports Club, jezi zitaanza kuuzwa muda huu, yani nazungumza na wewe, jezi imezinduliwa hapa Simba Sports Club Shop, jezi zinapatikana. Lakini vile vile Kariakoo Mkunguni, karibu na soko la Kariakoo, Kariakoo Shimoni, vile vile pale jezi zinapatikana. Tumetanua zaidi huduma zetu kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wale wa Kinondoni, huna sababu ya kwenda Kariakoo, tuna duka jipya Sunderland Mall, pale jezi za mnyama mpya za AFL zinapatikana. Mungu akupe nini mwana Simba. Kwa hiyo jezi yake ni shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja na shilingi 35,000 kwa bei ya jumla. Bei ya jumla inaanzia pisi 36 kwenda juu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha ili kila mtu aweze kununua. Kwa wale wanaonunua bei ya jumla waende kawapelekee wateja wao. Yes, duka jingine ambalo linauza jezi za mnyama, jezi mpya ni Yenga Classic Wear, iko Msimbazi Kariakoo. Ni sisi hao. Ndugu zanguni, sasa tunakwenda kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa hii leo, nalo ni tukio la uzinduzi wa jezi, na kwa muda huu basi tuwe standby ama tuwe tayari tuwezavyo kwa ajili ya kuishuhudia jezi mpya mnyama, jezi maalum kwa ajili ya michuano maalum ya African Football League. Ladies and gentlemen.
Tumeingia makundi, tumempiga mtu nje na ndani. Goli bora la Afrika liko Simba safi we. Tunapotaja fungua mechi zote anaitwa Mgunda. Tunalichanganya linafunga hilo anaitwa Mpili. Kuna Chama pate kutia aibu. Utulivu wake mabeki lazima wapate tabu. Kuna Rasta man anaitwa Kibu, akikushambulia kumkaba wala usijaribu. Wana Simba, Simba, wana Simba, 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 Simba. Tanzania wani mnamjua, piga chini piga juu, hana nyakua, ana matuzo kibao amechukua. Wana Simba tunajua, tuna Kapombe, Mwenda, Shabalala, wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Kuna Inonga Baka anakukaba na kupakata.
Kwamba hamjapenda au mlikuwa mnasubiri maelekezo ya kupiga makofi? Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu. Nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu. Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali. Na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home, wa away tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium. Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani. Nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani napozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, na vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wakupuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL Katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zanguni, jana tumetangaza ratiba ya hamasa ambayo tunakusudia uzinduzi wake tuufanyie katika fukwe za Koko, na nitumie nafasi hii mwenyekiti try again kukualika uje na nguo ya beach tuje tufurahie African Football League, inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Itakuwa ni balaa kubwa siku hiyo. Kwenye AFL Simba Beach Bonanza tutakuwa na mashindano mbalimbali ya matawi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza ule umoja kuelekea tarehe 20 yetu. Na kesho siku ya Ijumaa.